Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Konde Boy, tuko na HARMONIZE, tupo na Yao Yao Jeshi. HARMONIZE bana ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, video ambazo zinamuonyesha mazingira ya kwake lakini na ndani kwake. Anakwambia yeye ni kwa sababu ukijiuliza kwa nini anatengeneza hit song, ni kwa nini anatengeneza ngoma ambazo ni kali, anakwambia sababu chumbani kwake tu, ndani kwake pamejaa vitu vyote, makorokoro yote ya kimziki. Ndio maana kila kukicha yeye ni mtu ambaye anatengeneza hit song, anatoa ngoma ambazo ni kali kweli kweli. Msimu unajiuliza maswali, kwa nini mwamba kila ngoma yake ambayo anatoa basi inakuwa ni kali, kila ngoma anayoitoa inakuwa ni nzuri kweli kweli. Yeye anakuambia ni kwa sababu ndani kwake ndo studio, kila kitu, yani akitoka akimaliza kula anaingia studio, yani mle mle tu ndani. Lakini pia ameweza kuposti video zingine ambazo zikimuonyesha nje magari yake. Anafurahia kweli kweli, anakuambia home sweet home. Anakuambia hapo nyumbani kwake kuna magari zaidi ya 10. Lakini mimi huwa naonaga vile kuna gari 5 hivi, kama sio 5 ni 4, lakini nakwambia kuna anamiliki magari zaidi ya 10. Sasa labda mengine ameyapaki somewhere, au mengine ndo yale ambayo huwa amewapa wasanii wake, wakiondoka inabidi lile gari lirudi. Kwa hiyo anakuwa anahesabu kama gari la kwake tu, kwa sababu amempa mtu kwa muda kwamba weka nalo, basi baada ya siku nitakuja mimi nilichukue. Lakini pia kwenye page yake ya Instagram kwa mara ya kwanza nimeona ameweza kumposti mwanadada, ameposti amemsapoti msanii wa NANDY ambaye ni Yammi. Ametoa ngoma yake ambayo inaitwa Kiuno, ameweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram, ni kuonyesha jinsi gani anasupport muziki wa kibongobongo. Hebu tuangalie kwanza video ambazo kaiposti kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia alivyoiandika kwenye ukurasa huu wa kwake official. Kwa hivyo kuangalia, unaona mwamba anafurahia kweli kweli, anaonyesha ndani kwake, lakini pia anaonyesha nje magari yake ambayo anamiliki, anasema kwamba home sweet home. Lakini baada ya kuposti ngoma ya kwake Yammi, alisema kwamba Baibuda Piano, anasema Yammi TZ anaza sina upenda, si unapendaga kiuno. Alafu akaweka ule wimbo wa kwake Yammi na akamtagi Yammi kwamba jamani ameamua kumsupport kwa namna moja au nyingine na watu waweze kuona. Jamani inaonekana yuko vizuri au atakuwa amekelewa katoto, licha kuwa anakuambia anapenda dogodogo sana, anapenda minyama nyama na hizi dogodogo sana hazipendi, anapenda wanawake kidogo ambao wana minyama za kutosha. Lakini ka Yammi sio kwamba kako haba kivile, kako vizuri pia. Huyu anasema kwamba Konde Boy anaweza badilisha mawazo akaenda kwa Yammi muda si mrefu. Wasema huyu naye anataka nini, mbona hakuna undugu hapo, he? Akalewe tena zake aje aanze kutuambia mambo ya ajabu ajabu kuhusiana na Yammi wetu, bado mdogo kwanza. Hemu atuache tu kwanza tupumzishe. Wasema una akili ndogo kama mwili wa Zuchu. Wasema mbona mwili wa Zuchu lakini. Wasema anashangaa HARMONIZE anamsapoti msanii mwenzake, yeye anaona wivu. Ni kawaida jamani kusapotiana. Kwa hiyo mnataka asimsapoti msanii mwenzie? Ni kawaida mbona yeye anaonyesha upendo, anaonyesha kuguswa, maana mtoto bado anajitafuta, lazima asapotiwe. Wanasema kwamba au anamtaka msaini Konde Gang, maana hachelewi. Wanasema kwamba na akili ndefu kama wasema wapi nimeandika wivu, acha ushamba. Alafu kuhusu comments, kila mtu ana comments anavyotaka, usinipangie ku comment aisee. Hao wanaanza kubishana baada ya kuanza kumuona, anamwambia kwamba HARMONIZE ni kama vile anajipendekeza kwa huyu binti, anachokitafuta labda ni kutaka kumzaga moyo mtoto wa watu. Wasema mimi kwa uimbaji gani atupitishe huko mvuto hakuna. Huyu mtoto hajui kuimba, hana mvuto, Harmonize kama vipi, chukua tu imali anza kuishi nayo. Wanasema kwamba huyu naye akaanza sasa, labda anahitaji afanye naye remix ya huu wimbo, maana jamaa kwa remix pia huwa hajambo. Wanasema kwamba huyu naye akwende zake bana, anaanza kula mifupa sasa. Ametoka kina Kajala wenye minyamanyama, anaanza kutafuta mifupa, anatafuta pakufia. Anakuaga na shobo, usifikiri support ameshindwa kumsupport Angela. Yeye sema tu anapenda kujipendekeza sana kwa watu. Yaani akiona mtu fulani hivi anakuja kuja, anaanza kujitafuta hata kujipendekeza kwa namna yoyote ile. Wanasema kwamba kwa kweli hanaga muda na hizo mambo. Wanasema kwamba nasikia kaposti ya Franco Star. Wanasema kwamba kwani kuna shida gani Harmonize akimposti Yammi jamani? Tatizo lenu wa Tanzania ndio mnatengenezaga chuki hadi watu wanashindwa kusapotiana kwa sababu ya mambo yenu ya kipuzi. Yeye amemsapoti kwa upendo wake, amemsapoti kwa sababu ameona anafaa kusapotiwa. Lakini watu mnakuja na midomo midomo yenu, mnaanza kuongea. Next time mtu akiacha kusapoti, mseme wa Tanzania wana roho mbaya, hawasapotiani. Sasa nini sasa kwa mfano? Hebu acheni Konde Boy afanye kitu ambacho anajisikia kufanya. Huyu anasema kwamba Harmonize ni moja tu, hakuna mwingine, ieleweke hivyo. Wanasema kwamba Konde Boy the genius, nampenda sana, hakuna wa kufanana naye kwenye hiki kizazi. Wanasema kwamba naona sasa hivi ametaka kuenda kwa NANDY tena. Anataka kujipendekeza kwa NANDY, mambo yarudi tena kama zamani. Wasanii wenzake ni kama vile wameshamtenga siku hizi, au nyie mnaonaje mashabiki? Lakini mbona anashirikiana na wasanii, ila useme sio kivile sana, ila sio kwamba amemtenga. Mwamba yuko peace na wasanii, ndio maana sisi unaona kina Rayvanny wana comment wanafanya nini, inaonekana bado wako peace na sio kwamba wametengana kihivyo kama ambavyo watu wanafikiria. Wasi kwamba hatukuelewi, unasema hawa ni wezi au hawakuwezi. Maana juzi tu ulimtaja bibi yetu kuwa ni mwizi. Kwa anasema kwamba kwenye ile ngoma ya Harmonize ambayo kaimba watu hawamuelewi. Je, anaimba hawa ni wezi au hawakuwezi? Hawa ni wezi, hawa ni wezi. Kwamba nyinyi ni wezi au unaimbaje mzee baba? Maana hatuelewi. Watu wanataka kuelewa, ina haja kila kitu kielewe jamani, mambo ni mengi kweli kweli. Wasa kwamba kipenzi cha Watanzania ni wewe, wenye wivu waseme sio wewe, tuwanyoshe. Tunakupenda sana Konde Boy, mzee wa yao yao, jeshi Bakhresa. Wana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini panel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kujipatia info zetu ambazo daily tunakusogezea mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once you see me kwa updates za kutosha zaidi na zaidi. Ciao.